Alfajiri ya leo zilitoka taarifa za mfanyabiashara maarufu ambaye pia ni mwekezaji wa klabu ya Simba na mwanachama Mohamed Dewji ambaye amewahi kuwa mbunge wa Singida mjini kutekwa, na ni taarifa ambazo zimepokelewa na mapokeo tofauti na Watanzania wengi baada ya kusikia taarifa hiyo, na hii ilikuja kuthibitishwa pia na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Jumanne Muliro ambaye pia alithibitisha kupokea taarifa hiyo ya kutekwa kwa Mohamed Dewji, na wanasema kwamba tukio hilo lilitokea wakati akiwa anaingia kufanya mazoezi kwenye gym ya Collegium ambayo iko Oysterbay jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambayo ilitrend sana asubuhi na baadhi ya watu pia wakionyesha jinsi gani ambavyo wamepata taharuki baada ya kusikia taarifa hiyo. Lakini pia baadaye alikuwa ni Januari Makamba pia ambaye alikuja pia akasema kwamba yeye ni moja ya watu ambaye amewasiliana na familia ya Mohamed Dewji, nazungumzia baba yake, na kusema kwamba ni kweli Mohamed Dewji ni kweli ametekwa na watu wasiojulikana. Hapo ilikuwa ni taarifa pia ambayo alitoa Januari Makamba pia kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Lakini baadaye pia alionekana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam namzungumzia Mambo Sasa kama moja ya watu ambaye walifika kwenye eneo la tukio ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Na Mambo Sasa kwa upande wake pia alisema taarifa za awali ambazo amezipata ni pamoja na kwamba watu wawili ambao wanaonekana ni wazungu ni hoja ya watu ambao walihusika pia kufanya tukio hilo la kumteka Mohamed Dewji. Lakini pia wakasema kwamba shughuli nyingine za kiupelelezi inabidi ziendelee, na gari yake pia Mohamed Dewji ilikuwa iko pale pale kwenye hoteli hiyo ambayo ina gym pia kwa ajili ya kuweza kuendelea kufanya uchunguzi. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yeye kwa upande wake alisema kwamba tukio hili pia lisipelekwe katika mlengo wa kisiasa, bali wachukulie ni tukio ambalo limetokea na wasubiri pia vyombo vya dola viweze kufanya upelelezi zaidi kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimetokea, na taarifa zaidi zitazidi kutolewa pia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimetrend sana kwa asubuhi na kila mmoja akiwa na jinsi ambavyo ameipokea taarifa hii. Niliona pia alikuwa ni Hussein Bashe pia naye alitumia kurasa yake ya Instagram kuelezea pia jinsi ambavyo amepokea taarifa hiyo na jinsi ambavyo amejisikia sasa baada ya kupokea taarifa hiyo, ambapo amesema inasikitisha na kushtua tukio hili la Mo Dewji kutekwa. Aina hii ya uhalifu inaota mizizi na inafahamu kabisa Mo Dewji ana familia, ana watoto, ana ndugu. Tuendelee kumwombea kwa Allah na kila mmoja wetu kutoa taarifa yoyote atakayopata ambayo itasaidia kumpata akiwa salama. Allah amlinde. Ulikuwa ni ujumbe wa mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe pia ambaye alitumia kurasa yake ya Instagram kuweza kuelezea hisia zake baada ya kupokea taarifa hiyo ya kutekwa kwa mfanyabiashara huyo maarufu Mo Dewji. Lakini pia dereva wa Uber pia amesimulia tukio la kutekwa kwa Mo Dewji ambaye amedai kwamba alimtambua kama mfanyabiashara maarufu Mo Dewji, na anasema kwamba baada ya kuona tukio hilo, anasema kwamba anakuwa na hofu, lakini pia moja ya vitu ambavyo hakupenda pia kuweza kufahamika ni pale alipopata nafasi ya kufanyiwa mahojiano. Kwanza alikataa jina lake kuweza kutajwa kwa kuhofia pia maisha yake, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanahitaji kufahamu kwamba huyu jamaa ni nani, lakini yeye amesema yeye kama dereva ni mmoja wa watu ambaye alikuwa eneo hilo wakati tukio hilo linatokea, anazungumzia saa 11. Amesema tulikuwa tunakaribia eneo hilo, mara mbele yetu tukaona watu wanne wameshuka kwenye gari ndogo wakiwa wamejifunika usoni, wakapiga risasi moja juu. Wale askari wa hoteli kila mmoja akakimbia. Waliingia ndani ya hoteli na kutoka na mtu ambaye nilimjua kuwa ni Mo. Hivyo ndivyo amesema, lakini pia ameongeza kwa kusema kwamba muda mwingi sana alikuwa amejiinamia kwenye gari akihofia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo alivishuhudia kwa haraka haraka, na inadaiwa kuwa waliingia sehemu ya kufanyia mazoezi gym na kumkuta hapo, huku akiwaacha watu wengine wote ambao walikuwepo hapo na kumbeba Mo Dewji peke yake. Anasema baada ya watu hao kumchukua mwekezaji huyo wa klabu ya Simba, waliondoka na gari kwa kasi kuelekea maeneo ya Masaki. Lakini pia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema polisi wanafuatilia zaidi taarifa zaidi ili kuweza kujua.
Ni kitu gani ambacho kimetokea na mfanyabiashara huyu amepeleka wapi. Hizo ni taarifa tu za mwanzo ambazo zinatolewa na mashuhuda mbalimbali ambao walikuwepo eneo la tukio na ambao wamejaribu kuelezea kwa picha ambao waliiona baada ya hapo. So taarifa zaidi itaendelea kujuza kwamba kitu gani ambacho kinaendelea so far, na kama taarifa za kupatikana pia zitatoka, pia tutaendelea kukujuza wewe ambao unazidi kutufuatilia zaidi. Much respect sana kwako ambao unazidi kutufuatilia kwa story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Kikubwa ambacho tunakuomba tu ni uendelee kutufuatilia kwa story nyingi zaidi ambazo zina trend, lakini kama ulikuwa bado huja subscribe channel yetu, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa. Lakini pia unaweza ukamsanua au ukamshtua ndugu yako, jamaa yako, mtu wako wa karibu ili aweze kutufuatilia na kupata story mbalimbali ambazo zina trend pia. Lakini si vibaya pia ukidondosha comment yako sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kama una ushauri wowote ambao unataka kutushauri, kitu gani tuongeze, kitu gani pia tupunguze, dondoshea hapo chini sehemu ya comment, then tutasoma na kufanyia kazi kile chochote ambacho unakipendekeza kutoka kwetu. Asante sana kwa wote ambao mnatufuatilia.